Polisi huko Vihiga wametumia vitoa machozi kutibua mkutano wa viongozi wa kisiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto, huku magavana wanaounga mkono handisheki wakikutana na makundi ya walimu katika chuo cha Masinde Muliro. Mikutano yote inadaiwa kupigania umoja wa jamii za Mulembe. Basi mwanahabari wetu Zakias Mwasame amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Utakumbuka kwamba kuna makundi mawili, mmoja unaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na mwingine unaunga mkono naibu wake William Ruto, huku kila mmoja akisema wakati umefika kwa jamii ya Mulembe kuweza kutambulika kisiasa, na hivyo basi wanasema ajenda yao kuu ni kuunganisha jamii hiyo na kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka wa 2022 jamii hiyo itakuwa na nafasi katika meza ya kisiasa, wakati ambapo nafasi mbalimbali zitakuwa zinatolewa kwa jamii mbalimbali kuhakikisha kwamba pia wao sauti yao inasikika. Tupate taarifa hiyo.
Ilikuwa mguuni ponye nyumbani kwake mbunge wa Hamisi Charles Gimose. Polisi walifika hapa na kuwatawanya wanasiasa wanaoaminika kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Viongozi waliotawanywa walikilaani kitendo hicho walichokitaja kama cha kiimla.
The only way they will bring order is if they stop the Uhuru Raila associated meetings, then we will accept for them to stop ours.
Na katika kaunti ya Kakamega, magavana Wycliffe Oparanya, Wycliffe Wangamati, Wilberforce Ottichilo na Sospeter Ojaamong walikuwa kikaoni na walimu kwenye ukumbi wa mikutano chuoni Masinde Muliro. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akisisitiza umuhimu wa jamii ya Mulembe kushirikiana katika kuafikia maendeleo katika eneo hili.
Ati sisi sasa tunaharibu mambo ya Waluhya. Sasa Waluhya hapa tunaharibu nini? Jameni, nyinyi mko hapa mmeketi, nini tumeharibu hapa? Wewe kama umeshindwa kufanya kazi, sema umeshindwa kufanya kazi.
Haya yalijiri wakati kundi la vijana likikutana nyumbani kwa katibu wa ODM Edwin Sifuna, nyumbani kwake eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Kando na ilivyokuwa wiki jana ambapo kundi hili lilitoa cheche za maneno kwa madai ya kutengwa, lilionekana kuelekeza kamba, hususan baada ya kukutana na kinara wa ODM Raila Odinga na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli katikati ya wiki. Kundi la Musalia na Wetangula hata hivyo lilionekana kusitisha mikutano wiki hii na kusalia afisini.
Tuone vijana wameshirikishwa kwa sababu sisi ndio wengi. Kwa hivyo tunataka hawa viongozi wetu walio hapa wasitoke na dhana kwamba labda hii maneno Sifuna tu ndio huwa anasema.
Kwa sababu hii BBI inaenda kupanua executive isaidie pia sisi.
Mpee nafasi vijana wengine na wengine ndio tukave the population.
Zakius Mwasame, NTV.